Nimepita hapo, hiyo shule nimeona wako wenyewe tu, si ndio? Kumbe mpo. Kwa shule zetu mchanganyiko kama hii, lazima muishi kama kaka na dada. Kila mmoja lazima alinde ndoto ya mwenzake. Na nyie makaka nyie ndio muwe wakali kweli kweli. Kama kuna mtu anapita hapo anakwenda anarudi anakwenda anarudi, muulize mbona unapita pita sana? Wazazi, nataka niwaambie, serikali imeweka sheria kali sana kwa yeyote atakayesababisha mtoto wa kike kutomaliza elimu yake, kuanzia primary mpaka secondary kidato cha 6. Ukimgusa akiwa na ndoto zake akapoteza ndoto, wewe na serikali. Vijana wa mjini mpo? Mbona sauti zimepungua? Adhabu ni kali kweli kweli. Siku hizi na nyewe mmeuza mpunga, mnakaa mnapita pita, mmenunua bodaboda, mnapita sana hii bandarini. Kwa nini si Ikola? Hii bandarini wewe. Na anajua je hata kukusimamia. Nataka nini? Utamgusa wewe? Huwezi. Kwa hiyo tumeweka sheria ya kuwalinda watoto wetu wa kike. Nimefurahi kuona vijana wetu, wanafunzi wetu. Nataka niwaambie, mama yetu, rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwenye serikali yake ya awamu ya 6 amewekeza kwa elimu ya mtoto wa kike. Amewekeza kwa elimu ya mtoto wa kike. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, kazi yake ya kwanza ni kutuagiza kwamba tuhakikishe watoto wa kike wanasoma katika mazingira rahisi, waepukane na changamoto wanazozipata kwenye maeneo yao. Na akatoa fedha bilioni 1 kila halmashauri bilioni moja moja ili kujenga shule za bweni kwa ajili ya wasichana tu. Changamoto ziko nyingi na zinawafanya washindwe kuendelea na masomo. Na mimi naamini kila mmoja ana ndoto yake. Ndoto ya kwanza ni kusoma mpaka chuo kikuu, si ndio? Mtafika chuo kikuu nyie? Safi kabisa, wapigieni makofi wazazi watoto hao. Kila mmoja ana ndoto yake, hayo ndio malengo yake. Wajibu wa serikali kwa maelekezo ya rais wetu ni kuhakikisha ndoto hii, malengo haya anayafikia. Wengine wanashindwa kumaliza kwa sababu ya changamoto za ndani ya familia, wengine wanashindwa kumaliza kwa sababu ya changamoto ya kutoka nyumbani mpaka shuleni, wengine wanashindwa hiyo kwa sababu ya ushawishi tu. Sasa njia rahisi ya kumuondoa huko ni kujenga mabweni kwenye shule zetu, lakini pia kuwa na shule maalum za wasichana.